Nimehama Kigoma, lakini moyo wangu na kivuli changu bado kipo Kigoma. Na kudhihirisha hilo, ndugu waandishi wa habari, sijaishia hapo. Hivi nimewasafirisha wazee watatu ambao wazee hao niliwataja kwenye press yangu, kwenye nilivyofanya kikao na waandishi wa habari siku za nyuma, kwamba kuna wazee watatu ambao wanathibitisha uraia wa ndugu Zitto Zuberi Kabwe na wako tayari kuisaidia mamlaka ya uhamiaji. Na wazee nimewasafirisha, wanaingia leo saa 6 mchana Dar es Salaam. Jumanne tunapeleka faili, tunaenda kufaili kesi mahakamani. Kuna wanasheria 6 ambao wamejitokeza kutoa msaada kulipeleka mbele gurudumu hili la vita ambayo nimeanzisha. Ndio maana katika press yangu nilifanya waandishi wa habari niliwaambia aluta continue, mapambano bado yanaendelea. Mimi hatima yangu na Zitto haijaishia hapa. Sijamalizana na Zitto. Nimehama Kigoma lakini sijamalizana na Zitto kabisa. Ndio maana nimeamua kupeleka kesi mahakamani. Nampeleka Zitto Zuberi Kabwe mahakamani, namshtaki babake mzazi, mshtakiwa namba 1, yeye namba 2, kwa sababu aliingia nchini kinyemela na mama yake ambaye ni ana uraia wa Burundi aliingia nchini kinyemela. Kwa hiyo kesi yangu itakuwa na washtaki watu watatu, babake mzazi na mamake mzazi na Zitto mwenyewe binafsi. Na uzuri hao wazee watatu, mmoja ni rafiki yake karibu na baba yake. Na mimi kama nilivyotoa maazimio yangu, lazima nifikishe swala hili mahakamani. Jumanne napeleka kesi mahakamani, namfungulia Zitto Zuberi Kabwe, na mshtaki babake, mamake mshtakiwa namba 2, anakuwa watatu kwenye shauri langu. Na uzuri kuna wanasheria 6 ambao wamejitokeza, wamesema wanajitolea. Mimi nimegharamia gharama zote za kesi hii binafsi kutoka mfukoni mwangu, kwa sababu katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya kwanza mpaka ya 8 inanipa mamlaka, wajibu, inanipa wajibu kama Mtanzania kulinda rasilimali za nchi na mipaka yake. Na mimi nimesimamia kwa mujibu wa ibara hiyo hiyo ya katiba ya Jamhuri ya Tanzania. Sijasimama kama katibu wa vijana. Naomba Watanzania waelewe wazi, watenganishe swala la uraia na swala la kisiasa. Ninachozungumzia ni fakti kwamba Zitto ni mzaliwa, ni kijana alitokana na asilia ya sehemu moja ya Kongo inaitwa Uvira. Na kijiji kile ni maarufu sana kwa uchawi. Kipo Kongo kule, kinapakana na Burundi. Kwa hiyo niwaambie Watanzania, ili nimelizamilia na nitalifanyia kazi. Baba wa Taifa aliyezungumza kwa moja na nukuu, ndugu mwandishi wa habari, hatukumkataa Mkaburu kwa sababu ya rangi yake, tulimkataa Mkaburu kwa sababu ya vitendo vyake viovu ambavyo havifai. Kwa hiyo inawezekana kuna mtu ambaye ni mhamiaji haramu nchini kaingia au mgeni, lakini matendo yake ya kizalendo katika taifa hatuwezi kumkataa. Lakini Zitto ameonekana wazi sio mzalendo katika taifa.